Kwenye simu ya Diva. Kwa hiyo hela zilirushwa kwa Diva, watu wakalewe ili waende kumuua binti yangu.
Guys, moja ya story ambayo imeshika headline kwa sasa ni kuhusiana na binti mmoja huko mjini TikTok anayefahamika kama Kibomba. Twende tukaangalia wadhamini, alafu tutarudi kuja kujua mengi yanayohusiana na Kibomba.
Kwa majina mimi naitwa Bakari Kasim Kaobe. Ni manager Maisara Mafia Beach Lodge. Ipo kijiji cha Kilindoni, kata ya Kilindoni, wilaya ya Mafia na inapatikana katika kitongoji cha Msufini. Mpaka sasa hivi Maisara tuna room 13 ambazo ziko available kwa maana zinaweza zikalaza wageni. Kwa mwezi siwezi kusema kwamba tunaweza tukalaza wageni wangapi kwa sababu inategemea na wageni wanavyo booking, kwa maana labda wengine wanabook kukaa wiki mbili, wengine wanabook kukaa mwezi mmoja, lakini tuna uwezo wa kuaccommodate kwa maana ya kulaza wageni 30 kwa wakati mmoja. Maisara Mafia Beach Lodge tunajishughulisha na shughuli za ulazaji wageni wa ndani ya Mafia na nje ya Mafia, na tunatoa huduma za vinywaji, vyakula na masuala mazima ya kufanya utalii wa ndani ya Mafia.
Naam, hiyo ndio Maisara Mafia Beach Lodge. Karibu kwa ajili ya utalii wa ndani ya Mafia. Njoo umuone Papa Potwe, ni fahari ya Mafia. Naam, nianze kwa kusema Kibomba ni binti ambaye aliyepewa jina na wazazi wake kama Juliana Matias. Jina la Kibomba lilikuja baada ya kustruggle sana maisha na kuingia mjini TikTok, ndipo alipobadilisha jina na kujiita Kibomba. Na aliingia mjini TikTok pindi tu ambapo alipotoka kwenye shida ama matatizo makubwa yaliyomkuta kihistoria, ambapo inaonesha alipofail elimu yake ya darasa la saba akiwa na umri wa miaka 12 na nusu alibeba ujauzito, na hivyo baada ya kutimiza miaka 13 alijifungua katika hospitali ya Muhimbili, na bahati mbaya zaidi akapatwa na ugonjwa wa kifafa cha uzazi. Hivyo mama yake alimbeba mtoto ambaye amemzaa na kwenda kumnyonyesha, na baada ya muda mrefu kuendelea na matibabu, hivyo binti huyo Kibomba alipopata nafuu ama kupona, ndipo katika harakati za kustruggle akaingia mjini TikTok, akakutana na binti mmoja ambaye yupo huko UK nchini Uingereza, anayefahamika pale mjini TikTok kama Ledynaa. Ledynaa ni binti ambaye anawaongoza wengi wanawake ambao wako huko mjini TikTok. Nafikiri kama mmekuwa mmemfuatilia sana huyu Ledynaa, mnaona kitu ambacho anachokifanya. Ndipo Kibomba akaamua kuwa chini ya Ledynaa na kufanya mambo mengi ambayo Ledynaa akiwa anamwelekeza ayafanye. Moja ya jambo ambalo Kibomba alikuwa akilifanya TikTok ni kujidhalilisha, kwa maana alikuwa anamtuma akatike uchi na akalie chupa na nini. Najua wengi ambao mmekuwa mkimfuatilia Kibomba mnafahamu, mna experience ya hili ambalo nalielezea. So kifupi kwamba Kibomba alifanya mambo mengi ya kishenzi huku akipata kipato cha shilingi 60,000 kwa kila clip ambayo alikuwa akiifanya, na baada ya kuwa anapata hiyo pesa alikuwa anaigawa nusu anampelekea mamake kwa ajili ya malezi. Kibomba akaendelea kufanya tabia hizo, na baada tu alipoona kwamba njia anayopita si sahihi, hivyo Kibomba akapelekea kupata changamoto nyingi sana, ikiwemo kupelekwa mapolisi na nini, kuzusiwa makesi hivyo. End of the day, so Kibomba upande wake ikawa sasa imekaa vibaya, hivyo akawa hashindi nyumbani na nini, ili tu kulinda usalama wa maisha yake. Ledynaa akaamua kumtengezea kundi la kijasusi ambalo liende kutokomeza ama kupoteza kabisa uhai wa Kibomba, na kundi hilo lilikuwepo chini ya binti mmoja anayefahamika kama Diva. Hawa wote wanapatikana pale mjini TikTok. Ni maarufu sana kwenye zile live. So nini kilitokea baada ya Diva kukabidhiwa majukumu ya kuweza kwenda kummaliza Kibomba? Tumsikilize mama Kibomba nini kilitokea ama kipi kinaendelea mpaka hivi sasa. Kumbuka hii ni news update. So kama mara yako ya kwanza kufuatilia channel hii, basi tafadhali subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu.
Ndipo alipoenda kwa Ledynaa kama mimi kuanzia sasa hivi sitaki kutukana mtu, sitaki kunilipa kwa ajili ya kukata viuno kucheza wala nini. Takaa mwenyewe, kama nitakaa TikTok nifanye mambo yangu mwenyewe. Alipomwambia hivyo, vita ikaanza. Vita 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 vita. Sasa vita hiyo imeendelea, ni bora ingekuwa ni vita ya mtandaoni huko huko wanatukana na TikTok huko huko. Lakini ile vita imehama sasa, imehamia mwilini live. Ndio ikanifanya mimi sasa kama mzazi ninyenyuke, niingilie kati. Ili jambo linaleta athari kwenye uzao wangu na kwangu pia. Ilikuwa ni wiki jana mwanzoni kabisa, akaniambia mama, mimi nilikuwa Kigamboni, lakini Ledynaa ametuma watu nyumbani. Wameenda usiku wa saa 8, wamenitafuta, wamenikosa, wameambulia kurekodi. Wamerusha kwenye mitandao na ni kweli ni kwangu, wananitafuta. Sikiliza sauti hii. Akabonyeza sauti. Akasema huyu anayezungumza hapo anaitwa Diva. Yaani hata hapa mkifunguliwa mtashangaa. Ni mambo makubwa, matusi makubwa, nyembe sijui za wapi, sehemu za sito kuchana chana nyembe, sijui nini wewe, sijui, yani vitu vya ajabu. Ile sauti nilivyosikia kama mzazi, nikasema nikamwangalia nilikotoka naye, jinsi baba yake alivyonitelekeza naye. Nilipopata ujauzito wake baba akasema shika hela, akatoa mimba, nikakataa. Mpaka leo nimemlea amefika hapa. Aje afe namuona, si bora ningefuata mdogo, bado mchanga. Ningekuwa nimeshasahau. Nikasema hapana. Nikasema hebu ngoja tutafute msaada. Tumeenda kituo cha polisi pale, tumefungua goba pale polisi. Wakatupa alabi, wakasema tutakwenda kumkamata. Tumeenda kumkamata, tunakuta na yeye Ledynaa ameshamtengenezea mazingira, alishamtumia hela. Maana hata siku hela inatuma wanakwenda kulewa, wanasema tuma kwenye simu ya nani? Wakiwa wako live. Tuma kwenye simu ya Diva. Kwa hiyo hela zilirushwa kwa Diva, watu wakalewe ili waende kumuua binti yangu.